MCL Digital.
Number of new clusters in the United States by travelers from Europe.
Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza kuzuia safari zote kutoka Ulaya kuingia nchini humo, ikiwa ni moja ya njia za kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona.
After consulting with our top government health professionals, I have decided to take several strong but necessary actions to protect the health and well-being of all Americans.
Katika hotuba yake kwa taifa aliyoitoa kwa njia ya television, Trump amesema kuwa safari zote kutoka Ulaya kwenda nchini Marekani zitazuiliwa kwa muda wa siku 30 zijazo kuanzia siku ya Ijumaa usiku ili kuzuia maambukizi mapya.
To keep new cases from entering our shores, we will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days.
Hata hivyo, Rais Trump amesema kuwa uamuzi huo ambao ameuita kuwa ni mgumu na muhimu hautaihusisha nchi ya Uingereza ambayo ina watu 460 waliothibitika kuwa na virusi vya corona.
The new rules will go into effect Friday at midnight. These restrictions will be adjusted subject to conditions on the ground. There will be exemptions for Americans who have undergone appropriate screenings, and these prohibitions will not only apply to the tremendous amount of trade and parts, but various other things as we get approval.
Zaidi ya watu 1000 wamethibitika kuambukizwa virusi vya corona nchini Marekani, huku wengine 38 wakiripotiwa kufariki dunia. Katika hotuba hiyo, Rais Trump ameushutumu Umoja wa Ulaya kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya kukabiliana na maambukizi ya corona kama ambavyo zimechukuliwa na Marekani.
Anything coming from Europe to the United States is what we are discussing. These restrictions will also not apply to the United Kingdom.
Pia ametangaza kutoa mkopo wa mabilioni ya dola za Kimarekani kwa wafanyabiashara wadogo wa nchi hiyo na kutoa nafuu ya kodi kwa wafanyabiashara wote ili waweze kukabiliana na athari za kiuchumi zilizosababishwa na mlipuko wa virusi hivyo vya corona.
At the same time, we are monitoring the situation in China and South Korea, and as their situation improves, we will reevaluate the restrictions and limits that are currently in.
Innocent Mashauri, MCL Digital.
Older Americans should also avoid non-essential travel in crowded areas.